Hapana, baba mkwe, natumai uko salama.
Yes. Mimi niko mzima. Mungu ameshukuru hata kama uzee iko, lakini niko mzima, sijaona jambo mbaya. Wewe uko aje huko nyumbani?
Tuko wazima.
Msichana yangu, hata wajukuu.
Msichana wako ako mzima. Wajukuu pia wako wazima.
Na unavaa unatembea bana, unasikia uko na afya. Unatembea na familia hata naiona. Kwa nini unakuja peke yako? Wako sawa kweli?
Kuna jambo la dharura limenifanya nikuje hapa.
Yes.
Kwa hivyo
Kuna ugonjwa?
bila kupoteza wakati mzee, siko ubaya, mimi nilipa mahari yote, si ndio? Full.
Kweli kweli kweli.
Nikijua ya kwamba msichana yenu mmemfunza kila kitu.
Ndio, ndio. Msichana nilifunza. Msichana si unaona amesoma mpaka university.
Kabisa.
Si unaona ni mwerevu kabisa, kizungu anaongea kama lugha yake ya nyumbani.
Kila kitu. Ako sawa. Sasa kitu ambaye inanisumbua, ananipikia mimi ugali mbichi.
Yes.
Kwa hivyo nimekujia change ya mahari.
No. Anakupigia ugali mbichi.
Ananipikia mimi ugali mbichi. Kwani hamkufunza msichana wenu kupika ugali?
Unajua ulikuwa umekuja vizuri, lakini sasa hapo kwa mahari ya change hapo vitu itasumbua kijana yangu, hapo vitu itasumbua.
Kwa sababu si mara ya kwanza, si mara ya pili.
Hapo sasa umekosa kuwa na heshima. Kama umekuja kunilalamikia kama mtoto yangu anapika chakula mbichi, nafikiri hiyo si advice kutoka kwa baba. Nafikiri hiyo ni mambo unafaa ukuwa umeenda kuambia mama ya msichana.
Hapana, mahari ilikuja kwako.
And no, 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 no.
Mahari ilikuja kwako.
Mimi mambo ile nafaa kushughulikia, unikuje uniambie yes, mko na afya, mko sawa, mko na hii, mko na shida kidogo niwasaidie. Lakini unajua unakosa heshima sana kukuja kuniambia mambo ya jikoni. And nikuulize, wewe ukioa msichana na ajui kupiga ugali, wewe huwezi fundisha yeye kidogo kidogo tu, mke wako mfundishe kidogo kuchemusha unga?
Yaani nitoke kasi nimechoka baba mkwe. Nifike niambie mke wangu apike.
Na ndio hii ndio shida ya vijana wa saa hii. Mimi huyu mama yako huyu ni vitu ngapi nimefunza huyu mama yako? Hatufanyi hivyo kijana yangu, kijana yangu. Hizi vitu ngoja.
Mimi nataka mnirudishie mahari yangu.
Sasa nikuulize, umekuja nikusaidie namna gani? Mahari inarudishwanga wewe? Sasa hivi vijana hawa, mahari haturudishi.